Habari gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment. Siku ya leo ni siku ambayo ni maandamano ambayo yatakuwa yanafanyika katika sehemu kadhaa katika jiji la Dar es Salaam, ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilikuwa kimetangaza kwamba Januari 24 mwaka 2024 basi itakuwa ni siku ya maandamano. Sasa hivi ndivyo hali ilivyo katika eneo la stendi ya Magufuli Mbezi jijini Dar es Salaam, sehemu ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinatarajia kuanza maandamano yake ya amani leo Januari 24 mwaka 2024. Katibu mkuu wa Chadema John Mnyika alisema maandamano hayo yatakuwa na vituo viwili, yakianzia karibu na stendi ya mabasi Mbezi na mengine yakianzia Buguruni. Yote yatamalizika ofisi ya Umoja wa Mataifa UN jijini Dar es Salaam. Ukitazama hapa utaona namna ambavyo watu wamekaa wawili tu peke yake na hakuna mtu mwingine ambaye amesogea, na hali si shwari katika maandamano haya ambayo Chadema kama watu wameasusia hivi hawahitaji kuweza kushirikiana nao. Watu walikuwa wanaongea wengi kwamba maandamano yatakuwepo, maandamano yatafanyika, maandamano yatakuwa ni ya amani, watu watajazana. Walioongea walikuwa ni wengi, mawakili na viongozi mbalimbali ambao wao walikuwa wanazungumza kuhusiana na maandamano ambavyo yatakuwa katika jiji la Dar es Salaam na yatakuwa ni ya amani kabisa. Sasa ukiangalia hii picha utatazama hapa kwamba je, maandamano haya yapo ama hayapo? Jibu utakuwa nalo mtazamaji wa Baharia TV, namna ambavyo unatazama muda huu kupitia hii picha ambayo inaonyesha kwamba hapa maandamano yapo ama hayapo. Hivi ndo hali ambayo ilivyo, na ukitazama hapa basi utapata picha kwamba watu wanaongea sana alafu vitendo vinakuwa havipo. Hali si shwari. Je, haya maandamano yatakuwepo kwa siku ya leo? Kama hivi ndivyo ambavyo watu hawajajitokeza, je, wanaogopa? Licha ya kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeruhusu, haijakataa kwa watu kuandamana, na jeshi la polisi pia limewapa kila laheri na limekataa uvunjifu wa amani, bali wafanye maandamano kama ambavyo walikuwa wameomba kwamba maandamano haya yatakuwa ni ya amani, sio ya vurugu yoyote ile. Na jeshi la polisi ikawa imetoa mapendekezo yake kwamba endapo kuna uhalifu utakuwa umetokea, basi maandamano hayo yatasitishwa. Kama kuna uvunjifu wa amani pia maandamano haya yatasitishwa. Kwa hiyo hali si shwari. Chadema kama mpigwa tena hivi na tukio lingine ambalo linazidi kuwaumiza kichwa. Watu wameongea ila hawajajitokeza. Hivi ndivyo hali ilivyo katika stendi ya Magufuli yanapoanzia maandamano. Watu hawajajitokeza kabisa. Yaani watu kama wamekuwa wanapuuza hivi haya maandamano, hakuna kinachoendelea chochote kile. Natazama hapa watu wawili tu wamejitokeza ambao wao wanahisi walikuwa ndio wa kwanza kabisa kuweza kufanya haya maandamano yaonekane ni makubwa. Hawa basi watakuwa ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wao wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kufanya maandamano. Na ukitazama hapa utajifunza mambo mengi kwamba siasa bwana ni mchezo mchafu ambao unahitajika kuweza kuelewa vizuri. Ukiangalia namna ambavyo watu walikuwa wanaongea na hichi ambacho kimetokea, basi kitakuwa ni tofauti. Labda tuendelee kusubiri tuone, je, watu watajitokeza, maandamano haya yatafanyika, kuna nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Mimi na wewe tutakuwa tunaendelea kujuzana hapa kupitia Baharia TV ambayo itakuwa ndo kitovu cha kuweza kupata yote yanayoendelea kuhusiana na maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nikutakie siku njema na pia nikutakie maandalizi mema ya kuweza kuhakikisha unaopokea maandamano vyema kabisa. Kwa hiyo wewe usibanduke kupitia Baharia TV, tutakuwa tunakujuza kile ambacho kinaendelea kupitia maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.